Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa as I am. Nashukuru Mungu kwa hiyo. If you are a returning subscriber, feel much welcome and thank you so much. If you haven't subscribed to my YouTube channel, please kindly, kindly take a second and subscribe to my YouTube channel. Unaweza finya hiyo notification bell ndio in case of anything nimekuja kuongea ama nimepost video utakuwa unajua. And today I'm here with a very, very sad story. It is a very sad story, my people. And that why tunakanya watu mambo kila siku, lakini watu wengine najaribu kuelewa ni venye wanashindwa kujiepusha na hiyo mambo. And so this is Sunday story is about one of us mwenye anaitwa Angry. Angry ni brother yake Levin. I think mumekuwa mkiangalia hiyo story yake yote, na Levin amepost hiyo video kwake, so kama hujaiona, as I'm going to talk about it, mtu pia anaweza rasha hapo na iangalie. Huyu jamaa Hagrid alikuwa Qatar for 4 years, but alikuwa ameacha bibi yake na mtoto Kenya. After alimwacha alimtrust, akakuwa anamtumia pesa amuinvestie, but haikumake. Huyu bibi yake aliachwa akachukuana na mtu mwingine, mwanaume mwingine ambaye pia ako na mboma yake, sababu bibi yake ameweza kujitokeza. Na story imeendelea imeendelea mpaka saa hii Hungry amelazwa hospitali sababu ya kudungwa visu kadhaa hapo. Na please, what I would like to say, tutaishi kucomplain that men are not good, ladies, tutaishi kucomplain that we are getting partners who are not good, but ni sisi ama ni wewe unachangia yule mtu mwenye uko na yeye kuchange. Sababu kama sahii mtu kama Hagri akiulizwa ama akitoka mahali ako ama akiweza kupita hii kisanga, atakuwa na uoga sana wa kudate. Na huyu mtu anaweza pata mtu mzuri wa kudate, lakini atakuwa amechange mind yake kuwa sitawahi fanyia msichana hivi, sitawahi fanyia msichana hivi. Kwa nini? Sababu ile mambo yenye amekutana nayo amefanyiwa na msichana mwenye alikuwa ametrust, mwenye alikuwa ameweka kama mpenzi wake, na ndio imemsababisha mpaka akalazwa hospitali. Whereas hatujui kama atapona ama kutaenda aje, but tunamuombea tu apone, na kama ni kurudi kazi, harudi kazi. So wasichana tukueni. Kuna mtu jana niliona hapo ameniuliza, you are complaining about men wanakula pesa ya wasichana. Je, wale wasichana ambao wanakula pesa ya wanaume tukiwatumia watu investie, what about it? So hapa we are not relying on ladies, we are not relying on men. We are relying watu kijumla. Kama unajua utrust mtu, but for me I will choose. Kama unaangalia unaona hauta trust yule mtu mwenye unasema unapenda ama mzazi, mtumie kama ni useme nitakuwa namtumia 5,000 per month. Hii ingine nitajiwekea ama nitatafuta mtu mwingine wa nje wa kuinvestia. What am I trying to say nikisema mtu mwingine wa nje? Kuna hawa watu kama unataka kuinvest kwa shamba, kuna wale watu wenye unakuta yule mtu ni trustworthy. Naona akina Shadi huku wanauza mashamba, naona akina huyu demu anaitwa nani, Amina, wako kwa hiyo sekta ya kuuza mashamba and I'm 100% sure yule mtu mwenye ametoka Gulf hawezi kufanyia mambo ingine. Ukimuogopa pia pesa haitawahi oza. Hakuna siku pesa itaoza ati ama ichenjiwe ikue sasa hatutakuwa tunatumia pesa tumechenji kwa makaratasi, uanze sasa kufikiria ile pesa yenye nilikuwa nimesave nitaipeleka wapi? Hapana, money will remain to be money. So kama unaweza kuwa na bank account yako, we unaenda una save pesa yako. Ile time yenye unajua una land hiyo hiyo Kenya, enda ujiinvestie we mwenyewe. Ndio at least tuweze kuzuilia hizi mambo. I think we have talked about this story so much. Hungry sahii amedungwa na kisu na huyo mwanaume Dan, na amemdunga na kisu kwa nini? Huyu msichana mwenye alikuwa na Hagri alienda akachukua kipochi, a bag yenye alichukua na akaenda nayo.
So kumesemekana after huyu demu amerogwa, ametengenezwa akakuwa sijui ni maba ama ni nini, before achenjiwe ni lazima walete ile bag. So Dani kuambiwa apeleke aendee document na ile bag, ameendea bag, lakini amekuja akiwa ameweka kisu ndani. Na mkiangalia hiyo story kwanza, ana insist that anataka, according to my thinking, hapa mahali anasema anataka waende kando na Angry ndio ampee ile bag. Mind yake ama according to my thinking capacity, anataka waende na yeye ndiye ammalize kabisa. Ili nia yake ilikuwa waende na yeye kidogo ammalize kabisa, vyenye hata akipelekwa hospitali huyo mtu atarudi back tena. That was the plan of Dan, amalize Angry kabisa. So hapo wakati Levin amekataa, ndio ameona atamdunga hiyo kisu moja. So pale alikuwa amdunge visu hadi ya make sure amefanya nini, amemmaliza. Are we trying to get? Alikuwa make sure amemmaliza kabisa. Mm. But Levin akakuwa mwerefu kumliko, ndio Levin akamwambia hatutakubali uende na yeye, hatutakubali utoke hapa na yeye mwende chemba. It up to you, uende upige picha, ukuje na picha, la sio hivyo songa pale mpe. Na mahali mmeona ana delay, alikuwa na delay akijaribu kuperuse aone kama kuna kisu. So plani yake ni auwe Hungry kabisa, amuue ndio aache kupigania hii mali, sababu hii mali wameshatumia sasa, anashangaa itatoka wapi. And it is very bad mwanaume akiua mwanaume mwenzake sababu ya mwanamke. Na mwanamke anaweza make mkakosana mkakosana kabisa. Na hii ni kitu yenye wangekaa chini na waongee. Huyu mwanaume ajitoe arudi kwa familia yake. Sijui kwa nini anapigania huyu demu. So please, hata kama tunaingia in a relationship, hata kama mnaenda kudate those married men, angalia una date nani. Unaweza kuwa una date gaidi, unaweza kuwa una date mkora. Because me I'm sure hata huyu demu hakuwa anajua kama Dan ako hivyo, hakuwa anajua kama huyu jamaa ako hivyo, hakuwa anajua kama anaweza fika kiwango ya kuua, sababu plani yake ilikuwa kuua Levin, kuua Aggrey. Alikuwa amuue amumalize ndio hii story iishe. Mm. So it is a very tough story. But Angry, tunakuombea Mungu mahali ulipo, Mungu akuponye na uweze kupata mali yako. Pigania tu mali yako, but huyu mwanamke achana na yeye kabisa. And let us try to change ways of saving our money, ndio usikuje ukaingia kwa dhambi bila kujua. Vitu zingine zinatupeleka tu kwa dhambi bila kujua. So kindly tujaribu, tutafuteni mbinu zingine, watu watafute mbinu zingine za kusave pesa zao, ndio at least tujiepushe na vitu zingine. Hiyo pesa inauma. Kama uko hapo na hujawahi kanyanga Gulf, pesa ya Gulf inauma. Watu hawalali wakifanya kazi, wengine wanafanya kazi wakilia, sababu umechoka na huwezi pata hadi time ya kukaa chini. So please, watu waheshimu hao watu wenye wanafanya kazi huko. Hakuna mtu mwenye anaweza furahia kutoka hapo kwenda kufanya kazi Uarabuni na ako na familia. So please, kindly, I think we should find a safe way of saving our money. Thank you so much guys for those who have listened to the video. Na kama umesikiza, I think take one or two things yenye inaweza ikakusaidia. And I think you will be safe. Your savings will be safe when you try to save you yourself. Wewe binafsi kujisefia. Hautapatana na mambo zingine. So thank you so much guys. Continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much. For the returning subscribers once again, feel much welcome. Nawapenda sana. Bye. Yeah.